Africa's young people, you must not only bear and merely you being the users of digital platforms, you must be the designers, not merely seekers of jobs, but creators of jobs, not merely participants in Africa's digital future, but its leaders. Africa's digital future must carry Africa's fingerprints. Trust is the first currency of digital finance. Every digital transaction is an invisible handshake between a citizen and a system. When a person presses send, that person entrusts the system not only with money, but also with identity, with data, and confidence. An application can be downloaded in seconds, but trust takes longer. Trust is earned transaction by transaction, customer by customer, and promise kept by promise kept. Yet it can be lost through one breach, one deception, but also one unanswered complaint.
Tanzania tunapiga hatua kubwa kwenye sekta ya fedha. Kwenye fintech tuna a lot of nini kwamba initiate ambazo zimekuja mpya, lakini pia kuna uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya fintech kwa sasa hivi, na tunategemea kwa kupitia makongamano kama haya ambayo yanawapa wananchi fursa kuweza kuona kwamba namna kuingia kwenye sekta ya fintech, kwamba wananchi pia wataongezeka wengi zaidi ambao watataka kuingiza investment yao kwenye upande wa sekta ya fintech kwa hapa Tanzania. Tunategemea mategemeo makubwa kwamba Tanzania itakuwa katika leading country kwenye upande wa fintech country in Africa. Kwenye sekta ya ubunifu, kwamba nafikiri kwamba nchi inatakiwa vijana waweze kuwa na udhubutu wa kuhudhuria matamasha kama haya ambayo yanatoa mwanga kwenye sekta ya fintech, kwamba wakawa wanahudhuria vitu kama hivi na wakawa wanahudhuria workshop mbalimbali, hizi zitawapa wao kwamba ile nini ile a ground ya kuweza kulaunch their product, kujua kwamba goal liko wapi. Lakini usipohudhuria katika sekta kama hizi ambazo zinazotoa mwangaza, unakuta huwezi kujua sana kwa urahisi kwamba goal liko wapi.
Mafintech au wabunifu katika ile eneo la kifedha wanasaidia kwenda kupeleka hizo huduma kwa wananchi wetu na huduma ambazo zinakuwa zina gharama nafuu. Kama serikali tunafanya nao kwa karibu sana, kwa sababu sisi tumeweza kujenga miundombinu ya kidijitali ambao unaitwa miundombinu ya kijamii ya kidijitali au kwa Kiingereza Digital Public Infrastructure, ambao unawasaidia hawa wabunifu katika eneo hili waweze kutoa bunifu zao ziwafikie wananchi na ziwafikie katika gharama ambayo ni ndogo. Kwa hiyo tamasha hili sisi kama upande wa serikali tunalipenda kwa sababu linasaidia kuweza kuwafikishia huduma hizo kwa wananchi za kiubunifu zaidi, na tunaamini kabisa ubunifu ndio unaofanya watu waweze kupata huduma bora, kuwafanya watu wengi waingie katika uchumi wa kidijitali. Tunaangalia masuala ya kutengeneza kazi kwa vijana na tunaangalia swala zima la ukuaji wa uchumi. Katika dira yetu ya mwaka 2050 tumejiwekea matamanio au ambition au aspiration ya kufikia uchumi wa 1 trillion US dollars. Tunataka watu wetu wafikie katika uchumi wa kati wa juu.
Tunaona importance ya fintechs kutusaidia kutengeneza na kujenga huduma za wateja ama huduma za Watanzania. Sisi tunaona fintechs in Tanzania wana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza tuna weka hizi services za kidigitali na hizi huduma za fedha. So tunaona it is very important kusaidia fintech ziwepo Tanzania nzima.